Nitajie sababu tatu zinazoweza kutufanya tusifike huko.
Sababu tatu ni kwamba Tanzania kwanza, cha kwanza, matumizi ya mafuta ni matumizi ya ndani, sio matumizi ya nje. Cha pili, bidhaa za chakula cha ndani Tanzania haina shida ya bidhaa ya chakula. Chakula tunajitosheleza. Chakula ni kuhamisha kutoka hapa kwenda kule.
Hivi wewe unamuelewa?
Sasa wanasafirisha na nini hao wanauhamisha?
Wewe huwezi kunielewa.
Unasafirisha kwa kuhamisha hapa kutoka kwenda wapi?
Si gari.
Ndio kwa gari.
Usafiri wakipandishiwa na sisi wanatupandishia.
Sikiliza, sikiliza, tofauti na nchi za wenzetu ambao hawana chakula cha kutosha, inabidi chakula kitoke nchi nyingine. Tanzania kwa mfano, gharama ya kutoa chakula Tanzania mpaka kuifikisha kule, plus mtu aje aiuze, ni gharama kubwa sana.
Sasa hiyo ina mahusiano gani?
Wewe fikiria,
Ina mahusiano gani na mafuta? Sikia nikwambia Adela.
ina mahusiano
Adela, nisikilize, mimi naitwa Clayton Pando, baba yake na Levo.
Revocatus Chipando.
ambaye kauli yake sio sheria.
Mheshimiwa Rais wa nchi ameshatutahadharisha mapema kwamba vitu vitapanda bei.
Bei.
Kwa hiyo lazima tuwe na akili hiyo, akili hiyo itukae.
Tahadhari. Yeah.
Tusikae na hii akili ya seki kwamba hii ni simple.
Hapana, haiwezi kufika huko unakosema.
Kwa maana hii ni trailer tu, hii 2800.
Hapana,
Tunakwenda.
Bado movie kamili.
hatufiki mbali sana.
Menyu ya leo.